Haleluya! Nataka nimalizie kuelezea who the Holy Spirit is in terms of the manifestation of God. Yani Roho Mtakatifu ni ufunuo wa Mungu. Nielezee kama finality ya kitu ambacho nimekuwa nikielezea katika sehemu kadhaa zilizotangulia. Mungu alijieleza kwamba Mungu alijidhihirisha kwa kupitia matendo makuu. Na Musa alifanya ishara nyingi sana mbele ya Farao. Ni kwamba Mungu alijidhihirisha. I mean, it showed that God was present with Moses. Mungu alikuwepo, kwamba Mungu yupo hapo. Ndivyo itakavyotokea kwako utakavyofanya ishara, maajabu, matendo makuu. Watu watasema Mungu yupo. Utakapobadilisha uteka wa maisha yako, ulikuwa maskini, ulikuwa mhitaji, ulikuwa mchovu, ulikuwa mvivu, ulikuwa huna tumaini, ukaanza kuyadhihirisha maisha ya Mungu hapa duniani, watu wataona, watasema Mungu yupo, Mungu anadhihirika kupitia Chemo. Watakuwepo watakao kuonea wivu, watakao kuchukia. Why? Because they hate God. Mungu yupo. Musa alifanya miujiza mingi sana, alibadilisha fimbo ikawa nyoka, akabadilisha mavumbi yakawa chawa, akabadilisha maji yakawa damu, akaleta nzige, vyura, majipu. Watu wa Misri wakasema Mungu yupo. They said hiki ni chanda cha Mungu. Na Yesu alirejea neno hilo hilo, alisema kama mimi nafanya miujiza kwa chanda cha Mungu, alafu nyinyi mnasema it's because of Beelzebul, ufalme wa Mungu umekwisha kuwafikia. Sasa ili watu leo hii wakiri kwamba ufalme wa Mungu umewafikia, Mungu yupo, they need to see God happening in you. Wanahitaji kuona Mungu akitembea pamoja na wewe. Roho ni asili inayodhihirika kwa mwonekano wa kimwili. Bwana Yesu alisema kama upepo unavyovuma, hujui unakotoka wala unakoenda. Wewe unaangalia tu miti, ndivyo roho alivyo. Katika wewe ukitaka kutulia na kujifunza roho alivyo, Mungu atakudhihirishia, atajidhihirisha kupitia wewe. Watu hawatakuelewa, hawataelewa unakotokea wala unakoelekea, kwa sababu God is the Alpha and the Omega. You see, hana mwanzo wala mwisho, yeye ndio mwanzo na mwisho. Mambo yote haya utayafanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu, because he will be revealing himself through you. Ufunuo huu ni kwa ajili ya kutusaidia sisi tulio katika mwili ili tuweze kushinda udhaifu uliopo katika mwili. Every weakness in the flesh will be defeated. It will be overcome through you. Mtu aliyezaliwa na Mungu anakuwa na roho wa Mungu ndani yake. That's the other difference between me and Moses. Moses and Samuel and those patriarchs of the Old Testament, wao walipewa kwa mkopo roho ya Mungu ndani yao. Kuna tofauti, kuna roho ya Mungu juu yako na roho ya Mungu ndani yako. The spirit of Jesus, the Jesusness, Uyesu. Mimi niongee kwa hivyo kwa lugha nyepesi kabisa, walipewa Uyesu kwa mkopo, kwa sababu Yesu alikuwa hajafika, hajatoa dhabihu ile ultimate sacrifice, ili aweze ile Uyesu ule uweze kuhamia kwa watu. Moses ametoa a very good prophecy kwenye Hesabu sura ya 11 pale Mungu anaposema nitachukua sehemu ya roho yako nitaiweka juu ya hawa watu. Ndicho kilichotokea Yesu alipokuja. Ile sehemu ya roho ya Yesu ndiyo inakuja ndani yako. That's what we say Kristo ndani yako, Christ in you, that part of heaven is inputted in you. Kwa hiyo unavookoka kipande cha ardhi ya mbinguni, ngoja niongee kibinadamu sana, yaani kipande cha ardhi ya mbinguni kinawekwa huku moyoni mwako. I mean just to illustrate this very difficult way of thing, a piece of heaven just inakuja ndani yako. Jesus is heaven. So utasoma tena katika, usidhani naongea tu, it is written. Nenda Wagalatia sura ya 4 pale anasema tulivyopokea roho ya kuwa wana. Christ came so that we receive the spirit of Jesus. We have that spirit of Jesus in us whereby we cry Abba Father. Kwa hiyo roho ndani yako na roho juu yako, ndani yako. Sasa sisi tumepokea as compared to the old patriarchs, wale wakina Musa hawakuwa na roho ndani yao. That's why maybe hawakuwa na hizo revelations ambazo mimi na wewe tunazo. Sisi tuna manifestations za Mungu ambazo oh my God, yani wale walikuwa wanachungulia. Actually imeandikwa hivyo pia, mpaka malaika walikuwa wanachungulia, they were looking to see who ni nani ambao watapokea hii piece of heaven in them. You have a piece of heaven in you. If you don't know, utakuwa na stress, utakuwa na pressure, utakuwa na shida, utakuwa na njaa, utakuwa mchovu, utakuwa na tamaa, utakuwa navyo vyote hivyo in your flesh, regardless of the truth that you have a piece of heaven in you. It's up until when you know revelation. It's up until when it is revealed to you that you have that piece of heaven in you. Up until then ndipo utakapoanza kumanifest heaven. Utaanza kumanifest heaven on earth. That piece of heaven. Soma pia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema tunda la Roho ni, now those are the manifestations of heaven. Love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, temperance, meekness and faith. The manifestations of heaven. That's heaven. Ndio mimi na Musa tofauti yetu ni hiyo, kwa sababu mimi at this time now I have heaven in me. Musa alikuwa borrowed, alikuwa nayo borrowed. He had heaven in him. It was borrowed. He could see things. It was borrowed because Jesus had not yet come. Now Jesus has already come. Yesu alikwisha kuja hapa duniani. Hatuna kisingizio. Yaani sisi tutadaiwa kuliko ambavyo Musa anaweza kudaiwa. Well, I'm speaking just in terms of accountability. We are accountable for more than what Moses and his colleague patriarchs were accountable. Sisi tumepewa zaidi. Kwa kabla ya Roho Mtakatifu kuajilia hao kina Musa, no, kina Musa wenyewe hawakuongozwa na Torati. Moses was above the law because he had something that was above, outside the law, kuwa na Roho wa Mungu juu yake. So that is the revelation of God. Nikusomee kitu cha mwisho hapa. Najua nimeelezea huko mbele kwa sababu safari ndefu tunaenda. Nikusomee kitu cha mwisho uwe interested, yani ku draw your attention further. Nitakusomea kwenye Yohana sura ya 16 13 mpaka 15 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie katika kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu kuwapasheni habari. Huyo Roho atakapokuja atawa deep into all truth. That is the example of ubatizo. Ubatizo mtu anakuwa deep, anazamishwa kwenye kweli yote. Imagine you have been dipped into all truth. You will not have time for the lies of this life. You just know the truth. And that truth will set you apart. Not only free, but apart. Ile kweli utakayojua itakutenga na ulimwengu huu na mambo madhaifu ya ulimwengu huu. Yaani desire yako itakuwa ni burning desire towards the truth, not towards the lies of this world. That happens kama una relationship personally na Yesu tu. If you don't, you are deceived. So many people are deceived. They think kwamba it is about the things they do, going to church, taking part into what they call ministry, kufanya vitu kwa ajili ya Mungu. That's not it. It is good. It should be an outcome. Remember, a piece of heaven is in you. Kipande cha mbingu, a piece of heaven. Ili sehemu hii nitaitajia jina piece of heaven, not peace, amani, kipande cha mbingu is in you. Imagine that for a while and see what happens. Just imagine that a piece of heaven is in you. Eh? Will you have time to compare that piece of heaven with the lust of the flesh, the lust of other things, na mambo ambayo yanakusumbua hapa duniani? Will you compare yourself with another brethren, another person? Another person may not have this revelation, may not have this manifestation. So what I'm saying is that this is the manifestation of heaven. The Holy Spirit is the manifestation of heaven. Ni ufunuo wa Mungu, ni ufunuo wa mbingu. Nilichokisoma mwishoni hapa kwamba atakufundisha yote, we will see, ndicho kitu ambacho tutaendelea. That is the next portion of our fellowship. Tutajifunza Roho Mtakatifu kama mwalimu. But now, just I urge you to meditate on what we have learned so far. Just indulge yourself in those. Just hivi watu tumeokoka tunapenda kwenda mbinguni and then hapa duniani hatuyapendi mambo ya mbinguni. How is that possible? How will you love heaven when you are in heaven if you don't love heaven now? Si itakuwa ni shock kwako. You will not like the things of heaven. Hapa duniani huvipendi vitu vya mbinguni, you like the things of the world. How is it possible that you will like heaven when you get to heaven? Whilst you are in here on earth, you have a piece of heaven, you have heaven here, you don't like it. You actually prefer the other things of this world. I'm arguing you to start missing heaven. And don't miss it. It is here. It is in you. Just indulge yourself in it. Soma neno la Mungu. Kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, ninapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ninakuamini wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha moyo wangu, badilisha maisha yangu. Leo hii mimi ni mwana wako, nijaze Roho Mtakatifu, nianze kuiona mbingu hapa duniani. Ni haki na halali kwangu. Amen.